Aliweka misingi ya dunia na kuzijua.
Kuharibu mamlaka na ufalme wa nguvu za giza kwenye maisha. Unaweza ukaandika yangu. Nguvu za giza ni nini? Ni ufalme wenye nguvu kubwa ya uharibifu kutoka upande wa adui, yani shetani. Hiyo ndiyo maana ya nguvu za giza. Nguvu za giza maana yake ni ufalme. Tunaposema neno ufalme, maana yake ni utawala ambao una mamlaka kamili ya utendaji kazi ili kutimiza lengo la ufalme huo. Haleluya! Ufalme ni utawala ambao unakuwepo mahali na unatenda kazi. Lengo ni kutimiza yale makusudio yaliyowekwa na watawala wa ufalme huo. Kwa hiyo ufalme huu wa nguvu za giza ni ufalme ambao ni mkubwa sana na una nguvu sana na unatesa watu wengi sana kwa kiwango kikubwa. Sikiliza vizuri. Ufalme huu wa nguvu za giza ni ufalme wenye nguvu kubwa, ni ufalme wenye mamlaka kubwa. Ufalme huu unatesa watu kwa kiwango kikubwa mno. Umeharibu maisha ya watu wengi. Ufalme huu umeharibu makanisa. Ufalme huu umeharibu familia. Ufalme huu umeharibu watoto wetu. Ufalme huu umeharibu wazazi wetu. Kwa nini? Kwa sababu una nguvu na mamlaka na unatenda kazi mchana na usiku. Ufalme huu wa nguvu za giza umeharibu maisha ya watu wengi. Watu wengi wameangamia kwa sababu ya ufalme wa nguvu za giza. Watu wanaishi maisha yasiyo ya kwao. Wanakaa sehemu zisizo za kwao. Wanakalia viti ambavyo sio halali yao. Ninaposema kiti, maana yake ni nafasi ambazo watu wako nazo. Wamekaa kwenye nafasi za hali ya chini, nafasi za kiwango cha chini, lakini walitakiwa wakae kwenye nafasi kubwa. Nini? Nguvu za giza zimesimama na kuzuia wasifike kwenye nafasi zao. Haleluya! Nguvu hizi za giza zimeharibu watu hata waliomo kanisa. Ni kweli tunasali, ni kweli tunaomba, ni kweli, lakini bado kuna nguvu ya ufalme wa giza imesimama na kutufunga kwenye maisha yetu. Haleluya! Makanisa leo hii ni machache ambayo yana nguvu za Mungu, mpaka watumishi wa Mungu.
Of God Mwabomba namba 1. Ni moja ya makanisa yenye nguvu za Mungu. Ni moja ya makanisa yenye ibada zilizo hai. Nasema hivi, mtu akihama kwenye madhabahu hii anatafuta kufa. Mimi nakwambia wewe, nenda kwenye madhabahu zingine utakuta madhabahu zimepoa. Ikiwa madhabahu imepoa, usalama wako uko wapi? Tumeona watu wanahama makanisani kwa sababu ya michango. Unakimbia michango. Nakwambia hivi, ukikimbia mchango kanisani utakutana shetani huko, atakukamata, atakufinya, halafu utapeleka mchango hospitalini. Unaelewa eh? Usipotoa kwa Mungu utatoa kwa waganga, si ndio kazi yake? Sikiliza, hapa duniani zipo falme kuu mbili zinazotenda kazi katika maisha ya mtu. Haleluya! Kuna ufalme wa Mungu na ufalme wa giza kama tulivyouona. Na leo tunataka tuuone huu ufalme wa giza na namna ambavyo tunaweza tukaushughulikia ili tukaweza kutoka na tukawa huru kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Ufalme huu wa giza umetesa watu wengi. Watu utawakuta wanalia nini? Nguvu za giza. Familia zimeachana, zimesambaratikana, zina migogoro. Nini? Nguvu za giza. Wala sio wao, ni nguvu za giza. Wa nguvu za giza wapo watumishi wake waliowekwa kutumika, na hao ndio wanatenda kazi mchana na usiku. Katika wakuu wa giza tunaona kuna waganga, tunakutana na wachawi, tunakutana na mizimu, tunakutana na miungu. Oh. Hawa ni watumishi waliowekwa kufanya kazi kwenye ufalme, na wanafanya kazi masaa 24. Ikiwa wewe unalala, unajisahau, unaomba kwa mwezi mara moja, wenyewe wanafanya kazi 24 hours. Haleluya! Katika wakuu hawa wa giza, ndani yao kuna watendakazi ambao wanabebeshwa majukumu ya kwenda kutimiza majukumu ambayo yanapaswa yafanyike. Haleluya! Tunaona yapo majeshi ya pepo wabaya. Majeshi haya ndiyo yanayobebeshwa majukumu ya kwenda kutekeleza kila ambacho kinapaswa kifanyike. Yapo majini ambayo yanabebeshwa. Majini haya na mapepo yenyewe yana uwezo wa kuingia kila mahali. Ndio maana ukienda baharini utayakuta yapo. Nanielewa vizuri? Ukienda kwenye duara utayakuta yapo. Ukienda kwenye velo utayakuta yapo. Popote utakapoingia utayakuta yapo. Mapepo na majini yanabebeshwa kazi. Haleluya! Sikiliza, kama ulivyo ufalme wa Mungu, Mungu katuletea, katuwekea wakuu wa ufalme wa Mungu, makuhani, si ndio? Sasa makuhani hawawezi kutekeleza kazi zote. Ndio maana kuna wazee wa kanisa unaona hapa, kuna kazi ambazo baba ataagiza mzee wa kanisa, nenda mahali fulani kafanye kazi hii. Unanielewa eh? Na Leo hii wametesa maisha yetu sana, si ndio eh? Waganga wametesa maisha yetu sana. Ushirikina ndio unaotesa maisha yetu. Hapa tulipo hatukupaswa tuwe hapa. Kuna watu wamekuchelewesha ambao ulipaswa uwe hatua ya mbali zaidi. Haleluya! Wewe unajua, unaelewa, hata mwaka huu Januari ilipoanza ulikuwa na maono makubwa kwamba mpaka mwezi wa 6 nitakuwa nimefanya jambo fulani. Hebu jiulize, umeshalifanya? Umeshafanya? Kila mmoja alipoingia Januari alikuwa na jambo kwamba mpaka ufike mwezi wa 6 natakiwa niwe nimefanya hiki, si ndio? Mzee wa kanisa, umeshatekeleza yote? Hakuna, hakuna. Fungulia kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 12 na ule mstari wa 13.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Si juu ya damu na nyama. Sikiliza sasa, Mungu anaanza kutufunulia kile kilichopo sasa kwenye mapambano yetu, kwenye maisha yetu, kile ambacho tunapambana nacho. Ili tuende mahali kuna kitu lazima tupambane nacho. Sasa anasema maana kupambana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Maana kumbe kuna kitu ambacho tunapambana nacho. Ni nini hicho? Moja. Soma.
bali ni juu ya falme na mamlaka,
Nenda taratibu. Anasema kile tunachopambana nacho ni ufalme na mamlaka.
juu ya wakuu wa giza hili,
Hapo sasa juu ya wakuu wa nini? Unasikiliza vizuri? Jamani, naomba tusikilize huko mwisho kabisa. Unanielewa vizuri? Ukielewa hili jambo litakusaidia kwenye maisha yako kwa asilimia kubwa mno. Mungu anasema kwamba kupambana kwetu sisi Wakristo tuliookoka, tunaoingia kanisani, tunaoimba kwaya, tunaotoa sadaka, tunaoisema Mungu ni Bwana, anasema kupambana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na juu ya mamlaka ya wakuu wa nini? Wa giza katika nini? Soma.
juu ya majeshi ya pepo wabaya
Hayo ndio tunapambana nayo, juu ya majeshi ya pepo wabaya
katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Sasa hichi ndicho kinachosumbua maisha yetu wapendwa. Maisha yetu tunapitia kwenye changamoto na mateso ya namna wa kadha wa kadha kwa sababu ya nguvu za giza. Katika nguvu za giza hizi tunaona wapo wanaofanya kazi, wapo wakuu wa giza, maana yake ni watawala wa giza hili. Shetani katika ufalme wake naye ameweka watumishi wake, tena amewaweka katika nyanja, katika viwango, kama Mungu alivyoweka watumishi wake katika viwango. Ameweka wachungaji, kaweka wainjilisti, kaweka mitume, kaweka manabii, kaweka walimu. Vivyo hivyo ukiingia kule utakutana na waganga wanatekeleza kazi za ufalme wa giza. Utakutana na wachawi wanatekeleza kazi za ufalme wa giza. Utakutana jeshi la pepo wabaya wanatekeleza maagizo kutoka kwa wakuu wao. Haleluya! Sasa tunawezaje kuzishughulikia nguvu za giza? Tunaanzaje kuzishughulikia nguvu za giza? Kumbuka, nguvu za giza ndizo zinazoharibu maisha yetu, ndizo zilizoharibu maisha yetu. Maisha tuliyonayo sio yale ambayo tulipaswa tuwe nayo. Unanielewa vizuri? Mahali nipo sio pale ambako Mungu. Maana yake kwa hatua ulionayo ulipaswa uwe na nyumba. Ningekuwa na gari. Maana yani hicho ambacho